Kwa jina naitwa Fadhili Awami Mboga, ni diwani wa kata ya Makangarawe. Baada ya kuja kwenye hizi shule zetu mbili, Jitihada na Yombo Dovya, kwa tumegundua changamoto kadhaa. Lakini changamoto ya kwanza ni changamoto ya uchakavu wa miundombinu. Miundombinu yetu ni chakavu sana kwa sababu hizi shule ni za muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia floor zimechakaa sana, hata ukiangalia kuta zetu zinahitaji maboresho hapa na pale, lakini kikubwa zaidi changamoto ya madawati. Madawati ni machache, wanaokalia madawati ni wachache kuliko ambao wanakaa chini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi binafsi kama diwani tayari, kwa sababu nishapata taarifa kabla sijafika, nishaanza kutengeneza mpango kazi. Na hata hivyo nimeshatoa maelekezo kwa mwalimu mkuu na uongozi wa shule kwa ujumla. Hapa nimekutana na mwalimu mkuu, nimekutana na walimu, nimekutana na kamati za shule, nimekutana na UWAWA, yani umoja wa wazazi na walimu wa shule zote mbili. Tumekubaliana kesho Jumamosi tutakuwa na kikao cha wazazi, tutakuwa na vikao vya shule zote mbili, Jitihada na Yombo Dovya. Saa 3 tutaanza na kikao cha Yombo Dovya, lakini saa 5 tutaanza na kikao, tutakuja kumalizia huko Jitihada. Dhamira kubwa ni nini? Dhamira kubwa ni kwamba tunataka tusikilize kero mbalimbali kupitia wazazi, lakini pia hii ajenda kuu ya uchakavu wa miundombinu pamoja na uhaba ya madawati tunataka iwe historia. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii nanyi pia niwaahidi, na nitakapokamilisha kutatua changamoto hizi, naamini kabisa na ninyi nitawaita kuonyesha kwamba jamani, ile changamoto ya tarehe 13 mwezi wa 3 siku ya Ijumaa, leo hii tunaenda kufanyaje? Tunaenda kuimaliza. Na nichukue nafasi niseme, kabla sijaja hapa nishawasiliana na mheshimiwa mbunge, tulishazungumza vya kutosha. Mheshimiwa mbunge ameniahidi kwamba yeye kupitia mfuko wa jimbo atatuletea madawati 50, ambapo 25 yatakuwa Jitihada, 25 yatakuwa ya Yombo Dovya. Lakini pia na mimi nitaleta tena madawati, na wazazi pia tutataka tuone namna kufanya, na wadau mbalimbali tayari tumeshawatafuta na wao wako tayari kuchangia. Kwa hiyo mpango kazi ni mzuri na tunategemea sio zaidi ya wiki 2 kuanzia sasa changamoto hii ya madawati tunaenda kufanyaje, kutafuta mwarobaini wake.